Na taarifa nyingine zinaarifu kwamba mfanyabiashara mmoja eneo la Emusonga viungani mwa jiji mwa mji wa Kakamega anadai kunyanyaswa na baadhi ya wenyeji wanaopinga mradi wake wa kujenga chumba cha kuhifadhi maiti katika eneo hilo. Caroline Egoki anadai kwamba wakazi waliomshambulia pamoja na wafanyikazi wake walipokuwa wakiendelea na ujenzi wanachochewa na bwenyenye mmoja eneo hilo. Hata hivyo, wakazi hao wanadai kuwepo kwa mochari eneo hilo kutaathiri mazingira na kuwanyima amani, ikizingatiwa kwamba eneo hilo ni la makazi ya watu.
Hii mochari tumeiona hata imeanza kufanya kazi na haijaisha, kuna paka sanduku hapo hivyo imefufuliwa.
Mimi nakataa mochari kwa ajili tuko hapa na watoto. Hii njia ni ndogo, watu watakuja kuchukua maiti, kelele ya maiti.
Tuligundua kwamba huyu mama hajafuata maagizo ya serikali. Hana NEMA, hana NCA, hana vitu vyovyote ambavyo vinamruhusu kujenga mochari hapa.
Ofisi zetu walibomoa, walivunja mavioo, walitufukuza kule. Leo asubuhi amefunga gate, amechoma, sasa siwezi ingia.
Sisi tulikuwa tumefurahia mradi ya huyu mama. In case pia sisi tupateko kazi mahali tuendelee kufanya hapo tukipata.
Mtu akinunua shamba yake anajua kitu anataka kufanyia.
Tunaendanga hapo tunapangusako, tunarokotako uchafu, alafu anatupeako chenye tunakula.
Kwa bahati mbaya bwana, vijana wakatokea huko, tukapikwa. Mimi nilipigwa rungu tatu kwa mguu mbili na ingine pale ya siri.